Ubovu wa miundombinu ya barabara na mitaro ya kupitishia maji imekuwa ikitajwa kuwa sababu ya mafuriko hususan kwa wakazi waishio mabondeni. Ili kuepuka changamoto hiyo, wakazi katika mtaa huu wa Pasiansi wanapaza sauti zao.
Kero zetu kubwa, hatuna miundombinu kabisa kabisa. Barabara yani zinatupiga chenga sana, hatuna mitaro. Hivi sasa hivi mvua zinaenda kunyesha, tumeshaanza kupanga mifuko ndani ya malango ya nyumba zetu. Kwa hiyo yani inakuwa kero baina ya jirani na jirani mvua inapokuwa inanyesha.
Barabara hii ya Pasiansi hapa ambayo iko usawa wa kituo cha polisi, teremka chini huku ambapo inaenda kukutana kwenye eneo la kanisani pale. Barabara hiyo ni chafu, ukipita hapo lazima uvute ile hewa.
Hata hivyo, mbunge wa jimbo hilo Angeline Mabula amekiri kuzifahamu changamoto hizo na kueleza mikakati ya serikali katika kuzitatua.
Kuna maeneo ambayo yanazungumziwa ya barabara. Najua changamoto za barabara ni kubwa, na kwa sehemu kubwa ni zile ambazo ziliharibika kipindi cha mvua kubwa, zile za mwaka uliopita. Kama alivyosema meneja wa TARURA, kwa kweli nimekuwa nikikutana nao sana, na Omari akileta hoja yake namwambia nenda TARURA mwambie, kwa sababu tayari tulishasema nao. Changamoto wanayoipata TARURA ambayo ndio mimi sasa naipigania bungeni, wana bajeti ndogo ukilinganisha na barabara walizonazo. Kwa hiyo kuna changamoto ni kubwa kwa kweli, na ndio maana wakati mwingine tunaelekeza wenye viti serikali za mitaa, kabla barabara haijaharibika sana, basi zile nguvu zao pengine za kuweka vifusi, labda kuweka mifuko ile ya simenti tunajaza mchanga, lakini na mbunge naye pia analeta moram, anasaidia. Tuendelee na jitihada hizo wakati tunaangalia namna bora ya kuweza kuongezewa bajeti. Bila hiyo, ndugu zangu, tukiacha yakazidi kuharibika, itafika mahali barabara imekuwa ni mto, imekuwa ni bonde na mtu hawezi kupita.